Na kama ni mbaya, usiende kwa polisi, enda report kwa chief. Kila mara Raila, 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 kumbafu nyinyi.
Kwani mtoto yako?
Hata wenye hajapiga hata kura. Wana hata ID. Hata dialogue, kumbafu nyinyi. Hata hamuna adabu. Baka mtoto mwenye amezaliwa juzi hana hata ID. Ati Raila sijui mimi ni Gen Z, mimi ni Gen Z. Kama wewe ni Gen Z, jiulize unaenda maandamano kwa nini? Kuna mtu anaenda maandamano kwake hakuna unga, akirudi arudi na unga. Kuna mtu anaenda maandamano Gen Z rika yake yani anafurahia akiwa maandamano. Kuna mtu anaenda maandamano aonekane kwa TV, ikifika jioni amekaa ati mama uliniona nilikuwa kwa TV.
Swali.
So Mr. Speaker,
Omosh, kuna swali hapa.
Kuna swali Omosh. Unasema kuna watu naenda maandamano wapate chakula jioni, sio? Ama wapate kitu ya familia. Gen Z was very categorical na kila mtu anajua. Gen Z ilifanya tukaangusha finance bill. Ilifanya cabinet ile nyumbani. So kuja kukojolea wengine wanatuambia wewe ongea asi we, yani ukosoe Gen Z kwa njia ambayo iko na hadhi ama iko na respect.
Nani ameongea mambo ya Gen Z? Mimi nimeongea mambo ya Gen Z.
No, umesema maandamano ya Gen Z.
Nimeongea mambo ya
Kulingana na maoni ya Omosh.
mahali popote nimeongea mambo ya Gen Z.
Yes, kulingana na maoni yake watu walikuwa wanaenda maandamano.
Wa Gen Z, sio?
Hajataja hii hapa. Maandamano ilianza kitambo sana.
Abu kuja ingia kwa TV.
Mwenyewe atasema. Muulize.
Ulikuwa katika siku ulikuwa unasikia nilikuwa nasema.
Ah, wacha Omosh amalize.
Wewe ni Gen Z.
Wacha Omosh amalize.
Wewe sio Gen Z. Wewe ni Gen Z. Wewe sio Gen Z wewe.
Oda, oda.
Hii ndefu na wewe ni Gen Z.
Omosh endelea.
Wewe ni Gen Z.
Wewe tulia. Wewe Nuru, wewe umetishiwa na hao watu sasa hivi. Sasa hivi umetishiwa unasema ni Gen Z.
Mr. Nuru ni Mr.
Bwana mpewe Omosh time aongee.
So Mr. Speaker, mimi natoa maoni yangu kama Mosi. Ukitaka usikie, kama hutaki toka uende. Na tena sitaki maswali. So, pande moja nakubaliana na wewe. Umesema wewe ni Gen Z na uko na 50 years. So, maybe unaweza kuwa na miaka mingi, lakini akili yako ni ya Gen Z. So, oh, Mr. Member, I'm so sorry.
Sawa, Bwana Spika, hapa tunasaidiana. Almost uko sawa, lakini as venye tuko hapa, honorable member, haifai utusi mtu. Uko sawa.
Aya, nimetusi nani?
Kumbafu nyinyi.
Kumbafu ni nani?
Oh.
Oh, sawa sawa. Hata tumia hiyo jina sawa sawa.
Uko sawa, vijana uko sawa, lakini haifai utusi.
Mr. Speaker, nimesema na bado nitarudia. Kama una ID uko underage na unaongea mbaya kwa Raila Amolo Odinga, kumbafu wewe.
Hauna ID.
Ni sawa.
So Mr. Mimi nimeongea hauna ID.
Moshi lakini matusi, avoid matusi hapa hivi.
So Mr. Speaker, mada ingine nasikia mtu anasema oh, ati watu wachukue Matiang'i akuwe president ya Kenya.
Ama
Matiang'i president Kenya. Matiang'i akwa sasa huo ndiye akuwa dangerous kushinda Ruto. Tuanze kwa bwana president ya Kenya. President ya Kenya Bwana Nuru, siwaje tu ukiongea nilikuwa nimenyamaza.
Oda Nuru. Omosh ameongea. Bwana we, upe Omosh time aongee. Ama mko na agenda nyingine?
Mwenye sika kuja ongea. Mwenye alikuwa anataka ongea.
No. Omosh endelea kuongea.
Unajua mimi watu wakanga nilikuwa nasikia tu, nilikuwa nasikia.
Ongea, ongea.
Sika ongea. Wacha tu mwingine aongee, sika ongea. Mpe aongee, wacha wewe aongee.
We.
Wewe shika mic.
Kila mara nikiongea mdomo nyenye nyenye.
Bwana.
Na yeye pia aanze kusumbua watu. Yeye watu wakiongea si anauliza swali.
Na hata sasa hivi.
Aache kusumbua pia yeye.
Nuru, hata nifungwe wewe, hata nifungwe wewe, hata nifungwe wewe, hata nifungwe nitapiga mguu mmoja patikani.
Mosha, acheni hizo jokes wewe.
Simu yako inapigwa pigwa. Oya bwana, oya endelea.
Haya, Rais ameingia. Thank you, sir. Thank you so much, Mr. Speaker. Kwa majina naitwa Jose 001 and I'm the legitimate CUP party leader. CUP ni Chakula Union Party. So wacha niwasomeshe kidogo tu for free today, but next time you have to pay. Kuna four arms of the government.
En mwadhi gore no.
Kuna four arms of the government. Relax. Kuna four arms of the government. We have the executive, we have the legislature, we have the judiciary. Then the fourth arm of the government is Raila Amolo Odinga.
You are wise.
Now, Raila Amolo Odinga has been teaching the monkeys modern mathematics, and the monkeys are not willing to learn the mathematics. Raila Amolo Odinga has been teaching the monkeys in DAP Kenya. Monkeys like, you know them. Raila Amolo Odinga has been teaching the monkeys modern mathematics in NARC Kenya, but the monkeys are not willing to learn. Raila Amolo Odinga has been teaching the monkeys in Jubilee some modern mathematics, but the monkeys are not willing to learn. So Raila Amolo Odinga is out now. Raila Amolo Odinga is calling for a dialogue. Tuliona Ruto ameshatengeneza first 11. He dissolved his cabinet and at least came up with the first 11. So Raila Amolo Odinga should also dissolve the Azimio cabinet so that hizi manyani zote zikuje dialogue in a manner that they can produce people who can be cabinet secretaries. Get that? Then secondly, let me congratulate the Kenyan police working in Haiti for dealing with the criminals orthogonally. The Kenyan police has dealt with the criminals in Haiti vertically and taken over the port. Hiyo ni kumaanisha we are doing something good outside there. And I would congratulate them and tell them to keep up, because a win for them is a win for Kenya, and a win for them is a win for Dr. William Samoei Ruto. So as long as we have Raila Amolo Odinga, we are all right. As long as we have the cabinet in chief, the commander in chief of the cabinet forces, who is the Musalia Mudavadi, we are all right.